Waliosema haiwezekani.
Ndugu wanachama, klabu ya Young Africans kwa kufanikisha hilo, mchezo huu ulikuwa unalazimika klabu yetu ishinde goli 4 nyumbani ili tuweze kufuzu kabla ya mchezo mmoja wa mwisho dhidi ya Al Ahly. Na huwezi kuamini tulishinda goli 4 ambazo zilikuwa zinahitajika. Tupigie makofi. Baada ya hapo timu yetu ikaqualify kuingia kwenye hatua ya robo finali ya Champions League na tukapangiwa na mpinzani ambaye wakati huo alikuwa bingwa wa AFL, mashindano ya kwanza ambayo yalifanyika kwa mara ya kwanza Afrika, mabingwa mara 6 mfululizo wa ligi kuu ya South Africa, Mamelodi Sundowns. Mchezo ambao ulichezwa Dar es Salaam na kupata draw ya bila bila, na mchezo ambao tulicheza South Africa tukashinda goli 1, lakini tukaelekea kwenye matuta.
Ni nini? Mwamuzi anasema subiri. Kennedy akataja, akairejesha tena. Stefan Kiaziz akapiga ikawa chuma.
Ni goli, ni goli dhahiri shahiri aliyoyafanya dhidi ya Club Africain.
Ndani. Stefan Kiazizi na guu la kushoto, mpira ukionekana unapita katika mstari wa goal line.
Ile teknolojia ya goal line technology ilianzia Afrika ya Kusini.
Yes.
World Cup mechi ya England dhidi ya Algeria, goli la Frank Lampard alirejesha, amekataa.
Kukataa huko kulithibitishwa na rais wa CAF Patrice Motsepe kwa kauli yake akisema kwamba goli lile lilikuwa ni goli halali. Aidha, klabu yetu iliweza kupata mafanikio makubwa sana katika msimu huu. Tuliweza kufanikiwa kama club na tukaweza pia kufanikiwa kwa wachezaji wetu ambao walikuwa ni sehemu ya timu yetu. Tumeweza kuweka record ya jumla ya mabao 115 katika msimu mmoja. 71 yakifungwa kupitia NBC Premier League, 19 CAF Champions League, 15 CRDB, 8 Mapinduzi na Ngao ya Jamii magoli 2. Hivyo kuweka rekodi ya klabu ya kwanza kufikisha magoli 115 katika nchi yetu. Aidha, tuliweza pia kufanikiwa kwenye matukio muhimu ya mashindano haya mawili ya NBC na CRDB kwa kutoa mfungaji bora. Wachezaji wetu binafsi pia walifanikiwa. Clement Mzize aliibuka kuwa mfungaji bora wa mashindano ya CRDB Federation Cup. Aidha, Stephane Aziz Ki aliibuka kuwa mfungaji bora wa NBC Premier League kwa jumla ya magoli 21. Ndugu wanachama, katika ajenda zetu na hasa kamati yetu ya utendaji, kitu ambacho tumekuwa tukikisimamia na leo tunaleta kwenu, ni eneo la pili ambalo limekuwa ni kipaumbele chetu kikubwa, nacho ni kukuza uchumi wa klabu yetu. Klabu yetu inahitaji kujengeka kiuchumi, nasi kama wanachama, lakini kwanza tukianza na viongozi kufanya jitihada kutafuta wadhamini ambao watakaoifanya klabu yetu kuwa imara kiuchumi. Jitihada hiyo imefanyika sana, na leo nithibitishe mbele yenu ya kwamba tuna wadhamini wakuu, tukianza na SportPesa, tuna GSM, tuna Azam, tuna Haya, tuna NIC, tuna Wismo, tuna Hero, tuna CRDB, tuna Karimjee, tuna Silver General, tuna Air Tanzania, tuna NMB, tuna Zipa, tuna ZRA, tuna UNICEF, tuna Vodacom Foundation na tuna Safe Store. Lakini pia siwaoni Aga Khan pale. Aga Khan pia wako. Ndugu wanachama, jitihada kubwa ambazo tunazifanya kuhakikisha kwamba